Subiri, subiri, subiri. Okay, tayari.
Wangeweza kweli kuzuia goli hata wakiungana Simba na yule mama Banka babala Soso babala. Simba kati wa goli, Simba, Simba kati wa goli, mbili, Simba kati wa goli, Simba, Simba kati wa goli, mbili. Yanga babala, Ikipe babala, Banka babala, Balama babala. Dirisha dogo malisajili.
Klabu ya Yanga kama ambavyo imejieleza katika historia yake na kwenye katiba kwamba itakuwa na matawi. Kwa hiyo uzinduzi huu wa matawi ni uzinduzi wa kikatiba kwa sababu tangu enzi tulipokuwa inaasisiwa timu hii katika klabu hii katika mazingira yale ya kudai uhuru, ilibidi kuwa na matawi ya sehemu mbalimbali ambako viongozi wakifika katika kueleza masuala mbalimbali wanafikia kwenye yale matawi, na yale matawi yalikuwa na support makao makuu ili kuweza kufanikisha kile ambacho kinakwenda mbele. Ndio maana unaona kama kwa kuwa ni klabu ya mpira na hata ilivyokuja hivi vyama vya siasa vikachukua mfumo huu ambao ulikuwepo sisi tangu mwaka 1935. Isipokuwa kwa kuwa klabu ya mpira sisi hatukuwapa nguvu sana matawi kama hivi sasa hivi. Kwa hiyo ili tuwe na uhai kwa sasa hivi tumegundua na tumeona kwamba tuimarishe yale ambayo yaliyopo kwenye katiba kwa kufungua matawi mengi zaidi ambayo matawi ndio yanamiliki wanachama. Kwa hiyo wanachama wanakuwa huko kwenye matawi kwa ukaribu zaidi, na sisi tunapata ahueni kwamba tunaweza tukafika kwenye tawi tukawafikia wanachama wetu kwa urahisi zaidi. Mabadiliko yamefika sehemu nzuri sana na tunaelekea kwenye hatua ya mwisho ya mabadiliko. Katiba tayari, mabadiliko ya katiba yamekwisha pitishwa na kamati ya utendaji, lakini pia mfumo wenyewe wa mabadiliko umeshapitishwa na kamati ya utendaji. Sasa hivi ilikuwa inakwenda kwa ajili ya kuwaonyesha, kuwaelewesha wadau wetu kama serikali na wadau wake serikali, lakini pia vyama vingine vya michezo ili waweze kujua sisi Yanga tunafanya.
Sasa leo sisi tumeinuka, vigenge vyenu mviandae vizuri, maana mnatichatisha watu. Sasa sisi tumefanya, maana ilikuwa mtafanya amfanyi, tumefanya, tumefanya. Na wale wanasema sijui wanatembea na vidudu vyao, waje navyo vizuri. Naongea, naitwa Hasani Mashaka Hasani Mnyamwezi, nimetoka Tabora, jipange tena. Nimetoka Tabora, ujipange tena au mjipange tena upya.
Tapweza Mbarawa. Mimi ni mwanachama halali wa Yanga, ni mwanachama ambaye namiliki kadi yangu ya Yanga, nalipia ada zangu kila mwisho wa mwezi. Hii ni faraja, hii ni fahari yetu ya Nungwi, kwa sababu wenzetu jana wamekuja na jeshi la kukodi, tumeona, kwa sababu hapa Nungwi nzima wako watatu.
Kwa hiyo jana wamekuja na watu wamewakodi mjini, wamekuja na magari hapa ili tuwaone kwamba wenzetu wako wengi. Mkia utabakia mkia, ndio maana mbuzi huko nakaa juu. Kwa hiyo tumewaonyesha mfano hapa ndo mwanzo, na wao waje wakaiga, kwa sababu hata timu sisi tumeanzisha mwanzo, alafu wao wakaja wakaiga. Kwa hiyo kwa hapa Nungwi na sehemu nyingine Yanga inabakia Yanga, na bado hatujakata tamaa, bado tuko kwenye reli, bado tunaelekea ubingwa na tutabeba ubingwa.